Na upande huu unaweza kuta pia kuna kakitu kanakaa kajicho kadogo. Hiyo ndio dalili ingine. Mtu wa aina hiyo huwa hafi, anaweza toka hapa akaenda hata Tanzania akaishiwa, maana huwa hafi. Hata mpige mjaribu kumuua, huwa hafi. Ni kama mtu ambaye amemeza irizi. Juzi mahali niko karibu na kanisa, kuna mmoja alipigwa kwa sababu ya kutaka kuua mwanamke akienda sokoni. So alipigwa akapigwa akapigwa, wakaacha ameisha, hata akasema ubongo ni kama nimesambaratika. Serikali ikamchukua ikampeleka kule ilimpeleka. Juzi nimesikia ametajwa mtaani. Eh, ametajwa hapo mtaani. Sasa mimi kwa sababu naelewa ni nini, mtu wa aina hiyo huwa amemeza irizi. Mtu aliyemeza irizi hata mkamfanya nini, huwa akitokanga kwa mwili wake anaingia hapa kando, alafu anawachia hapo mtandike. So wewe si ajabu unatandika sehemu ya ndizi, ile mti ya ndizi ile, ukikata hivi ukikata hivi, hiyo katika ulimwengu wa giza wa uchawi wanabadilishanga inakuwa mtu, inakuwa mtu tu, dude la mtu. Hata saa ingine hata ikawa mlizika mtu, kumbe mlizika hiyo dude, na mwenye hiyo akaja akarusha akapia mchanga. Wanaangalianga sense. So dawa yake ni unakata kichwa kama Goliathi. Si tumeongea juu ya Goliathi? Unakata kichwa, hii kichwa inakaa kando, halafu sasa yeye unammaliza hivyo tayari. Huyo wa aina hiyo anakufanga hivyo, hakuna jingine. Naongelelea kuhusu ile nguvu iko katika ulimi wako. Unaona hii neno, this word we are reading, this word, this one, this word, this is wisdom of God. When you read this word, you are reading the wisdom of God. When you pray, you are speaking to God. When you praise, you are touching the heart of God. When you praise, praise is a spoken word. When you are reading this word, you are making a confession, whether good things or bad things, depending on what you want. Sasa huyu mtoto vile anakuwa, atakuwa kuwa drumist. Yeye atakuanga mchezaji wa injili. So itategemea na vile tutamtoa hapo na vile tutamfundisha kwamba akikuwa mkubwa atakuwa akicheza mpaka jioni hata kesho. Naona ukiona mtoto anatengeneza kakitu kama kijigari, ukichukua ukitupa, ni sawa na vile nilisema umepokea. Ukiona anatengeneza kagari kake ka udongo, wacha kuangalia gharama ya Omo, wacha kuangalia gharama ya sabuni ya pamba, wacha kuangalia tayari pesa iliyoko ilikuwa ni ya kununua saba, na wewe tayari ushajichafua. Hii shilingi 50 ya Omo itatoka wapi? Huyu mtoto anajifundisha kuwa injinia. Bwana Yesu asifiwe. Msichana mdogo anakuwa na ukiona amechukua nguo hata kama ni yako kubwa na amekuja kuvalisha kamdoli kake, usimwanze kumchapa. Wewe ndio una makosa, uliweka nguo mahali pabaya. Mtoto huyo anajifundisha kuvaa, anajifundisha kuvalisha mtoto wake pia atakayekuja. So tuangalie vile tunavyowakemea na vile tunavyokaribisha. Neno ambalo linatoka kwa kinywa chako ni muhimu sana. It's about your future. It's about the future of your family, of your business, of the coming generation, from first to fourth generation. Neno linalotoka kwa kinywa chako. In the book of Isaiah 54. Takuja tena hii introduction, unajua kuobey ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Takuja, mimi nilikuwa nimekuja kujua nyumbani. Eh, Isaiah 54 verse 16 inazungumza juu ya Mungu kumuumba mharibu ili haribu. Na watu wengi wanajuanga Isaiah 54 verse 17. In the fire, who brings forth an instrument for his work, and I have created the spoiler to destroy. But Mungu amemuumba mharibu ili akuharibu wewe. Sababu ni nini? This is what we call temptations and trials. Na hizi ndizo zinakusongeza karibu na Mungu, ili ujue kuomba, ujue kuja kanisani ile saa ambayo imeandikwa kwa ile signboard pale, ujue kwamba unategemewa kanisani, uamke, ujukumike, ili Isaiah 54 verse 17 ikatimie maishani mwako, that if you serve the Lord, no weapon fashioned against you. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu, hakuna silaha italengwa kwako ifaulu. Kuokoka si rahisi. Kwa I mean, kuokoka ni rahisi, lakini kutunza ule wokovu si rahisi. Kuoa ni rahisi, lakini kutunza ndoa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa mtoto utabeba kwa miezi 9, after birth mna celebrate, lakini kuna safari. Wokovu ni hivyo, ufanyie wokovu kazi yake. Wokovu ulio nao ufanyie uonekane na matunda. Bwana Yesu asifiwe. 23 of Exodus 25, 25 and 26 inasema ukimtumikia Mungu wako, nitafupisha, ukimtumikia Mungu wako atabariki maji yale unaokunywa, haya maji mmeona haya, na atabariki mkate. Mkate unasimamia chakula chochote ambacho ni solid. Maji yanasimamia kinywaji chochote, lakini sio Tusker, sio Tusker. Kama iko kwa Biblia, tafuta kabla haijaondoka uniletee nione. Kwa Biblia tumetajiwa wine ambao ni yule Yesu aligeuza. Na wewe ukichukua maji ugeuze moja hapa, Bishop, hata hiyo siku pia nipigie, hata kama ni ndege nitakuja, tuje tu hata mimi tukunywe kwa na ikiwezekana lenga hiyo harusi ambayo imetangazwa utengeneze ndio ikopi vizuri na ile ya Yesu, sawa sawa. Maana kuna mahali nilienda nikaona mhubiri ameninio, lakini upande huu imefura, kumbe ameweka kaninio hapo. Akisikia nini na nyuki anageuka kidogo nyuma huko kuna kakate na alafu haya, tulikuwa tumefika wapi? Anauliza washirika. Kumbe wakati anahubiri yote, akili yake iko kwa hii kitu ambayo inafanya koo inawasha. Inasema ukimtumikia Mungu ataondoa magonjwa yote. 23 of Exodus verse 25 and 26. Na anasema katika uzao wako haifikii hapo, anasema atakuongezea miaka. Mungu atakuongezea miaka umtumikie, lakini mpende Mungu na tuachane na uvivu. Nowadays kuna na ujue kwamba Yesu hakuwa Christian. Yesu alikuja akiwa Mungu ndio tuige tabia zake, si tuige tabia za Christians. Ukiokoka unakuwa katika advanced living sacrifice, unakuwa sacrifice, unakuwa kiumbe ambacho ni dhabihu ya Mungu. Kama wewe ni dhabihu unavaa, kama ungetolewa sadaka leo, hiyo sadaka ingekubaliwa kulingana na kile kiko ndani ya moyo wako, kulingana na vile unamtumikia huyo Mungu, hiyo dhabihu ingekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wako, kinywa chako ndicho kimebeba maisha yako, ndicho kimebeba kesho yako na pale utakuwa kesho. Chenye utaongea leo kitafanya kazi tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usicheze na neno lolote limenenwa. Nitakwambia neno hili nikimaliza. Wale ambao waliwahi enda kwa waganga, sikwambii uinue mkono, lakini sasa utaelewa.
Kuna wachungaji wengine sitawataja, lakini ukienda kwake, kile utakachomwelezea kutoka kwa kinywa chako atatumia hiyo kama silaha ya kumaliza adui anayekupiga. Ukienda kwa daktari atakuuliza unasikiaje, vile utamweleza kile utatoa kwa kinywa chako atatumia hiyo akupatie prescription. Kizungu sio mdomo changu. Hiyo hiyo umemaliza. Karatasi ukachukue nini? Dawa. So neno spoken word imebeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Spoken word. Mtoto ukimbeba kwa mimba, mzungumzie akiwa hapo, ongea utataka akuwe nini, na usiongee usikie ulimi umeteleza. Unaona mtoto wa jirani yako amekuwa mwizi, unaona kama wako atakuwa mwizi. Ukiomba uteleze, useme na wewe mwizi pia usikie. Usiwahi kuwa mwizi ukizaliwa kama wewe. Mnenee maneno mzuri, na hakikisha kwa mwaka unamtolea huyo mtoto sadaka, na ikiwezekana mtolee sadaka mwezi after 3 months every year, mtolee sadaka. Wajua ni kwa nini? Mimba inapobebwa, mimba ikiwa chini ya kitovu iko na 3 months. Nawaambia hiyo, wachawi huwa wana monitor, wanajua kalenda ya 9 months. So ikiwa chini ya kitovu ni 3 months. Ikipita chini ya kitovu kidogo, alafu kale sasa uone sasa ameanza hata huku sura imeanza kuchechi. Sasa hiyo inakuanga around 6 months. Alafu sasa anajua ikifika miezi 8 imeshuka, imeanguka. Ikianguka hapo anajua huyu ako karibu kuzaliwa, maana imeshuka, kichwa imegeuka. Na kichwa ikigeuka, sasa hapo anaanza kufuatilia kile kitovu kitaenda kwa nani kikikatwa, maana nyota yako, destiny yako imeunganishwa na kitovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto akiwa kwa tumbo, hakikisha umemletea sadaka, umeweka kwa madhabahu hapo miezi 3. Akifika 6, leta sadaka utoe hapo. Ukienda kujifungua, maanake reverend lazima atajua kwa sababu ya kufuatilia ama the leader of the women, leta sadaka, waambie ndio hii sasa ninaenda sasa kumkaribisha duniani. Sadaka ndio hiyo, dhabihu inaongea. Kwa nini hata hao wanaopigana na huyo mtoto huko wanaoenda wameenda na sadaka? There is power when you give. There is power in a spoken word. There is power when you pray. There is power when you worship. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa hapa? Sikwambii ukuje mbele, nataka usimame tu pahali uko nikuombee. Mimi nataka kusema neno. Niko na mama kanisani ambaye mtoto ndiye alikuja akasema, "Pastor, mimi nimechoka, mtoto wa miaka 10. Nimechoka, nataka ndugu yangu." Na akaniambia, "Sitaki mama asikie." Hiyo ni mshirika, mtoto wa miaka 10, amekaa miaka 10 hana ndugu yake. Alikuja akanishika mkono akaniambia, "Pastor, twende pale kando kidogo." Nikamuuliza, "Kuna nini?" "Nataka ndugu yangu." Hata sikuambia mtu mpaka wiki moja ndio nikaambia. The following week iliyofuata kulikuja mama nilikuwa nimeombea all the way from Garissa, alikuja mpaka Mombasa, nikaja nikamwombea. Nilipomwombea, alipopona akapigia daughters wake wawili, mmoja ako Kitui, mwingine alikuwa ako Kilifi, wakabadilisha. Hawajawahi pata mtoto tangu waolewe. Nilipokuwa nikiwaombea that Sunday, I remember it was 22nd February. Nikasema na yule ambaye ako hapa anatamani mtoto naye pia apokee. Ndio hii maombi ya huyo mtoto ikasikia. Akapokea mtoto mimba, as we speak now, wako na mtoto wa 3 months. Sasa as we speak. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka bwanake alikuwa ni Muislamu.
Aibu. Wakawa wengine bado ni vichwa ngumu. Yesu ikabidi aongee na mwanamke Msamaria, wengine nao wakaitwa waone. Hiyo mambo ikaishia hapo ya kufuata kitabu. Sasa hivi nasikiza Roho. So uko hapa na kuna kitu umekuwa ukiamini Mungu. Nataka tu nitamke neno, kwa sababu leo nilikuwa nahubiria kuhusu nguvu ya neno la kinywa chako. Nitaweza kutamka na ni hand over mic kwa bishop, kwa sababu nataka kutii. Najua kuna mahali tulienda sasa, tukikaribishwa tusalimie bishop, we mwingine anasema vile shamba yake imekatwa nusu, mwingine anasema vile mama yake amekuwa akiwapeleka mpaka sasa ako kwa bwana mwingine, na uliambiwa tu simama usalimie. Na nafikiri hiyo ndio ilitokea hii kitu ya kwamba ukiambiwa salimia salimia, usihubiri. Wahubiri watu kwa shida. Na nikaenda mahali pengine nikakuta mimi ndio nimefika wa kwanza mkutano wa wachungaji. Sasa ndio nikapewa nafasi nikahubiri huo mkutano wa wachungaji, nikawaambia ikiwa nyinyi mnachelewa, washirika nao itakuwaje? Wachungaji mkichelewa, washirika nao watakuwaje? Si ndio watachelewa zaidi? Kwa hivyo usikasirike wakichelewa, upandacho ndicho utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kama huko tu, nialike, mimi nitakuja, kwa sababu sasa mimi hii ndio kanisa yangu. Sasa nikiwa upande huu, mimi hii ndio kanisa yangu, na nikitembea huku lazima nije huku nikae nibarikiwe. Na kwa hivyo sitaki kuendelee sana, nisije next niambiwa ulikula mpaka ile siku ya kesho. Sasa ukikaribisha nyumbani kwa mtu, ukikula jaribu ubakishe ka kitu kidogo, lakini sio waste. Ukikula yote, basi siku ingine unaona huyu ni wa kufagia yote. Inua mkono wako. Uko hapa katikati yetu na hujaokoka, pengine hujaokoka ama uliokoka na ukarudi nyuma. Nataka kuomba na wewe. Inua tu mkono wako juu. Pale wengine mikono tu chini. Uko hapa na hujaokoka ama uko hapa na ulirudi nyuma na ungetaka uokoke, ili tarumbeta ikalia siku ya leo uingie katika uzima milele. Inua mkono wako juu nikuombe. Niombe na wewe. Just raise up your hands. You are here. Raise up your hands. Inua mkono sana tena juu, usiinue kama unauliza swali. Binti unainua mkono eh? Unainua mkono haya. Njoo hapa.